Flora. Bwana Yesu asifiwe Flora.
Amina. Shalom kanisa. Niko hapa mbele yenu kumshukuru Mungu mimi na familia yangu. Nafikiri sijui mnanikumbuka vizuri. Mimi baada ya mama yangu kufariki tulikuwa watu wa kanisa sana na baba. Lakini baada ya mama kufariki baba akaoa mwanamke mwingine akaja, baada ya kuzaa naye tu akawa anapandisha mizimu, anasema anataka kuwa mganga.
Mm.
Kwa hiyo baadaye akaanza kutibu.
Mm.
Mimi nilivyokuja huku Dar es Salaam nikawa napigiwa simu kwamba nyumbani kwenu ni pazuri, lakini ukiingia getini unakutana na vilinge vile vinyumba vya kutibia vile vitatu.
Mm.
Mbona mmeharibu sana nyumba yenu? Watu wananipigia simu. Nikamwambia mimi sijui, kwa sababu hiyo kitu nilisikia mamangu wa kambo anataka kutibu, sikujua kama ameanza kutibu.
Mm.
Wakasema ndio hivyo, ila kwenu panasikitisha sana. Nikamwambia Mungu atafanya.
Mm.
Wakati nakuja hapa pia nikawa naliweka na hilo kwa sababu nilikuwa naumia sana.
Mm.
Sababu ni uganga ambao umekuja, sisi hatujawahi kuutegemea, umekuja tu umeletwa na mama yangu mdogo.
Unaweza ukajifunza kitu. Wachungaji wanasema mtu unayemuoa anaweza akasababisha ukaanguka au ukainuka. Ehe.
Kwa hiyo nilivyokuwa nakuja hapa kanisani na sali, ndani ya kipindi hicho hicho nikapigiwa simu, mama yako wateja wamekosa. Hivi nyumba tena hapati wateja.
Amen.
Nikamwambia watakosa na watabomoa kila kitu hapo nyumbani. Nikaendelea kusali.
Mm.
Sasa tulipopata kazi na mume wangu tukasafiri, kwa sababu kwetu mimi ni Mara Tarime. Tulivyoenda Kahama nikasema ngoja niende nyumbani kuwasalimia, maana na kama miaka 6 sijaenda.
Mhm.
Kwa hiyo nilipofika pale nikawa nipo kama wiki moja, sasa nikawa siku moja nimekaa. Mamangu huyo mdogo akakimbia akaja akanishika kifuani akaniambia, "Yaani wewe huwezi kuzaa. Yaani huwezi kuzaa kabisa.
Mm.
Kwa sababu unaona yani kifua chako kimetengana na uzao wako uko mbali, inabidi tukupe dawa ya kienyeji ili uweze kuzaa."
Mm. Mm.
Na
Na hapo wakati anakuambia hivyo ulikuwa una watoto au ulikuwa?
Hapana bado.
Mm. Mhm.
Akaniambia inabidi tukupe dawa ya kienyeji ili uweze kuzaa. Nikamwambia mimi sijaja hapa kufuata dawa, nimekuja mimi kuwasalimia. Alivyoona nimekataa akampigia mpaka baba yangu simu kwamba mtoto wako nataka kumsaidia, akakataa. Baba akaniambia shauri yako wewe, kwa nini unakataa msaada? Na huyo mama akaniambia hata ukitumia dawa ya kienyeji kwa uzazi wako ulivyo mbali hauwezi kuzaa leo wala kesho.
Mm.
Nikamwambia mimi Mungu atanisaidia. Mimi sijaja kuomba msaada wa kuumwa na wala sijaomba kuumwa na wala mume wangu mimi anisumbui. Kwa hiyo mimi mniache tu, nitakuja nitazaa mwenyewe muda Mungu atataka.
Mhm. Mm.
Wakaniacha. Nikakaa kama wiki nikaanza kuumwa. Kule kule nyumbani nikampigia mume wangu simu nikamwambia mume wangu tayari wameshanipiga hapa, yani nimeshaisha.
Mm. Ehe.
Yaani nimeshaisha, nikawa nalia nasema Mungu mbona unaniacha nasali kila siku? Na kabla sijasafiri mbona nilikuja madhabahuni, Pastor John alisema kwamba watu wote wanaotaka kuja kuongea na Mungu madhabahuni waje.
Mm.
Nikaja nikamwambia Mungu asante umenipa kazi, lakini najiungamanisha na madhabahu yako.
Mm.
Nitakaposafiri na mume wangu mpaka nitakaporudi ile nguvu inayotendeka hapa ikaendelee kutembea kwetu. Nikawa namwambia Mungu mbona nilikwambia kwamba kila kinachotokea kule kanisani na mimi kinipate, mbona unaniacha tena?
Amen. Mm.
Napigika hapa kwenye madhabahu ya waganga kweli.
Mhm. Ikawaje?
Nikaanza kutapika. Sasa nimetapika ikawa sio kawaida, nikaenda hospitali kupima. Nilipopima akaniambia ni mjamzito.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Hebu tuambie dada Flora, hiyo habari imekuja baada ya miaka mingapi kati ya wewe na mume wako kukaa?
Miaka 9.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. 9 years. Miaka 9. Alafu muone Mungu alivyo wa ajabu. Kaenda kuandaa meza machoni pa watesi. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mungu na wewe akakuandalie meza machoni pa watesi wako. Wakati anaambiwa hautazaa wewe, uzazi wako uko mbali, Mungu akafanya atapike pale pale kwa alomwambia.
Nikarudi basi na majibu yangu, wakaniambia wewe tena akaja akanishika hapa.
Amen.
Mbona mapigo yako ya moyo yanaenda mbio sana kama mtu ambaye unakimbizwa? Au una mimba? Nikamwambia ndio nina mimba.
Mm.
Na kipimo hichi hapa. He, umefanyaje?
Amen.
Watu kwa sababu siku hiyo ananiambia majirani walikuwepo na watu wengine. Na wewe mwenyewe nikawaita nikamwambia Mungu mimi amenitendea kwa sababu nasali. Sasa hivi mimi ni mjamzito na aliongea mbele yenu.
Amen.
Kwani wewe umefanyaje? Nikamwambia mimi nasali sana.
Mm.
He, basi na mimi kuanzia usiku nitakuwa nasali. Wakaniambia.
Amen.
Kwa hiyo baadaye nikaona vile vinyumba niko pale pale ndani hata mwezi hujaisha. Vile vinyumba wakaanza kuvibomoa, zile kuni wakaanza kupikia makande zile walizojengea vile vinyumba vya nani.
Wakaona hazina maana tena. Ehe.
Kwa hiyo na yeye akawa ananiambia nitasali, ila huku sasa makanisa nayo ya kupeleka vitu vyangu hamna. Nikamwambia Mungu atakufanyia, nikamwambia Mungu atakufanyia wepesi kama unataka kuacha kweli, Mungu atakufanyia, utapeleka kanisa lolote utakalopeleka.
Mama yako sasa huyo. Amen.
Nikawa mimi nimemaliza hapo. Kwa hiyo nikawa na ushuhuda mbili katika hiyo, nikawa tayari ni mjamzito na pia mamangu wa kambo uganga pia akawa amesema anataka kuacha.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Mimi sijui unaona hili ni dogo kiasi gani au ni kubwa kiasi gani, but Mungu amefanya kitu kikubwa sana. Mungu amejitukuza kwenye familia yao. Ukawe ni sababu ya familia yako kubadilika. Watu wakamwabudu Mungu unayemwabudu kupitia wewe. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sasa dada Flora, nataka uongee na mtu. Kuna mtu anatafuta mtoto. Wewe Mungu amekutendea kwa miaka 9. Tunafahamu katika hicho kipindi cha miaka 9 kuna mambo mengi ambayo yamepita hapo katikati. Lakini sasa Mungu amefanya kwako. Kuna mwingine ana miaka 5, kuna mwingine 3, kuna mwingine 10, 12, lakini tunajua Mungu atafanya. Hebu mtie moyo.
Mimi nawatia moyo wote wanaopitia changamoto ya uzazi. Mungu anaweza unapomwamini na unapojitolea kwake. Na ukiwa mwaminifu katika madhabahu, ukawa unahudhuria maombi na kufuatia vitu vyote wanavyotufundisha watumishi wa Mungu, na hakika utapokea kwa asilimia kubwa sana.
Amen. Amen.
Haikuwa rahisi. Leo tuko mbele hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya binti yetu anaitwa Victorian. Tunashukuru sana Daddy Bella, Daddy Johnny na Disciple Kishimbo, wamekuwa msaada na baraka sana pamoja na watumishi wengine wa Mungu. Tunashukuru sana, haikuwa rahisi, narudia tena, ni mkono wa Mungu umetusaidia. Na nakumbuka kabla ya kujifungua nilikuwa naota ndoto kama najifungua kabla ya wakati. Nikamfuata Daddy John ofisini nikamwambia, akaniambia hautajifungua kabla wala baada, ila tarehe iliyopangwa ndio utakayojifungua. Nikasema itawezekanaje? Kwa sababu tarehe waga waliojifungua wanajua kwamba inaweza isiwe ile tarehe uliyopangiwa. Nikaendelea kuomba, nikaja na maji na mafuta, kwa sababu wanasema ukiumwa uchungu unakuwa kama huwezi kuomba. Nikasema haya maji na mafuta wakati nalia na kunywa, kama nikishindwa kuomba. Nikilia tu na kunywa, nikilia mpaka mafuta. Kwa hiyo nikaja na Daddy John akayaombea maji na mafuta na akaniambia hautajifungua kabla ya wakati na utajifungua katika tarehe iliyopangwa. Nashukuru Mungu, ile tarehe iliyopangwa ndio tarehe niliyojifungua hiyo hiyo. Na nilipofika wakaniambia njia haijafunguka, wewe bado bado kaa kwanza. Nikamwambia mimi nitajifungua leo. Daktari akaniambia una uhakika utajifungua leo? Nikamwambia mimi najifungua leo. Mungu yuko pamoja na mimi na neno la mtumishi wake liko pamoja na mimi, najifungua leo. Nimekaa wenzangu wanalialia pale na shangaa. Wananiambia we dada unywi chai. Inabidi wewe unakunywa chai ili uanze kulia uchungu uchanganye. Nikamwambia mimi sinywi chai ila nina jina la Yesu na nitajifungua kabla yenu. Nikainama nikashika kitanda nikamwambia Mungu, na neno la mtumishi wako na nakuamini wewe, naomba unitendee. Hapo hapo njia ikafunguka na nikajifungua muda huo huo na nikawaacha wale wengine wote. Asubuhi nikawa nimesahau nani begi langu, nikarudi. Wananiuliza, "He, umejifungua?" Nikaambia, "Eh, nyie endeleeni kunywa chai."
Kwa hiyo Mungu amekupa mtoto wa namna gani? Wa kike wa kiume?
Wa kike anaitwa Victoria.
Na ilikuchukua muda gani wewe ukapata ujauzito?
Miaka 9.
Miaka?
9.
Rudia kwa sauti tena.
Miaka 9.
Miaka 9.
Ndio.
Ndio imekuchukua wewe
na mume wangu.
Ndio mmepata mtoto wa kwanza, si ndio?
Ndio.
Basi huyu akikua kidogo tu wengine pia waongezeke. Sema amina.
Amina.
Bwana akafanye nao miracle. Kwa hiyo baada ya miaka 9 Mungu amekupa mtoto, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana na Mungu awabariki watumishi wa Mungu, Daddy John, Daddy Bella. Shukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Miaka 9. Anaitwa nani mtoto?
Victoria.
Eh?
Victoria wa kike.
Victoria.
Ndiyo.
Okay, sawa. Mungu akubariki na Mungu mheshimiwa akawape wengine tena. Mfidishie miaka 9 iliyoliwa na madumbadu na tunutu. Amen. Amen.